Naam, Rais William Ruto ameelezea kujitolea kwake katika kuifanya nchi ya Kenya kuwa mojawapo ya maeneo ya kuvutia zaidi kwa wafanyabiashara na kuwekeza. Hii ni baada ya Benki ya Dunia kuorodhesha Kenya kama nchi nambari 3 ya kuvutia zaidi ya kufanya biashara barani Afrika. Akizungumza katika mkutano wa wafanyabiashara wa kikanda Marekani jijini Nairobi, Rais ametangaza kuwa kuanzia Julai mwaka huu serikali itaondoa ushuru na vikwazo kwa makampuni yanayoanzishwa ili ziweze kuimarishwa. Aidha, Rais amedokeza kuwa katika bajeti ya Juni mwaka huu ushuru utaondolewa kwa bidhaa zinazouzwa nje ya nchi.
It is a fact that many global multinational firms, international organizations and NGOs find Nairobi a rational and strategic choice for their headquarters and operational hubs. They are not wrong, neither would you be. Kenya's advantageous location has been optimally complemented by a nation of well-educated, highly skilled, hospitable, and enterprising people. This tax not only renders us uncompetitive as a country, but it also inhibits investors seeking to make Kenya their regional or global services hub. Many companies are already operating out of Kenya and servicing regional markets. Following consultations with stakeholders, VAT on exported services will now be removed in the finance bill in the coming budget in June this year. I'm proud to announce that the government of Kenya will exempt startup companies from paying taxes. The government of Kenya will exempt startup companies from paying taxes on such unrealized gains on employee allocated shares starting July 1 this year. I know I'm speaking to many Kenyan startups. I know I'm also speaking to many startups from everywhere in the world. It's only fair that we give these startups a chance to be by not imposing unnecessary restrictions, especially when initially they are not able to pay as much for their employees. And in exchange, they want to allocate some shares.